Tili vile anaruka tu mashwati, anaruka tu mashwati, matokeo yake amekalishwa yeye. Yeye anafikiri kila dogo Fredi Bwembwela mshamba wa mambo, wengine vichwa mkuki cha kalamu, hawana tofauti kabisa na panyarodi yani.
Zumutu. Maninja.
Oya dogo Nunda. Sepa.
Poa bro.
Oya Kinyonyo. Unataka kuvunja nyumba ya Lucifer sio? Sina kuuliza wewe. Unataka kuvunja nyumba ya Lucifer? Unataka kuniharibia?
Guga, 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 hiyo kesi hiyo, ukimpindisha serikali utaibebea wapi?
Hiyo mapaka.
Ndo mwanzo wa kupewa jumba la ulisi huo, kama sio Ukonga Segerea ukale maharage mabovu yani.
Oya we fala. Unataka kuharibu nyumba ya Lucifer sio? Oya. Haya, faster inuka. Inuka. Faster inuka. Ondoka. Yaani unataka kuniletea mapigo hayo sio? Na kuanzia hii leo hii skani nisije nikuone hapa mahali. Nitakumaliza ujue.
Kinyunyu wamekunyunyusha.
Let's go.
Ah, huko.
Haya. We bwana, bwana.
Oya, fasta basi. Oya. Unashangaa nini? Hujui au?
Oya wewe. Kuanzia leo utaratibu umebadilika. Kila mtu anatakiwa kutoa buku na sio jelo. Ongeza salio.
Ongeza salio lo.
Fanya fast wewe.
Ah, sepa. Kusanya.
Samahani. Mimi naitwa Eno, sijui mwenzangu unaitwa nani.
Naitwa Hans.
Pole sana Hans.
Asante.
Najua inauma sana lakini inakubidi uwe mpole, la sivyo unaweza kuhatarisha masomo yako na hata usalama wako pia. Leo wameongeza dau ni 1000 badala ya 500. Mimi nimepita nimewachia 1000 yao, sina matatizo nao.
Sasa maisha haya yataendelea hivi mpaka lini?
Niko Hans. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ila kwa upande wetu sisi wanyonge tunaendelea kuvumilia.
Hivi uongozi wa shule unafahamu haya matukio?
We. Tena usije ukajaribu kwenda kuwashtaki ofisini. Unaweza kuhatarisha maisha yako na hata masomo yako pia. Hakuna mwanafunzi yoyote anathubutu kufanya hivyo.
Hujanijibu swali langu hili.
Okay. Uongozi wa juu hawafahamu. Ila kuna baadhi ya walimu wanahisi, ila hawapati ushirikiano wa kutosha kupitia wanafunzi wenyewe wanaonewa. Hivi kabla jamii hapa shuleni, shule iliyotoka iko shwari kweli? Hakuna uonevu kama hapa shuleni?
Upo tena ni wa hali ya juu. Na ndio maana nikaomba wazazi wangu wanihamishie shuleni. Lakini hapa napo okay, wacha niwae darasani, tuongee zaidi baadaye.
Usijali Hans, jisikie huru.
Poa. Mama. Mama.
Abe nani? Ansi.
Ndio.
Nakuja. Umesharudi sasa na fujo zako. Haya, unasemaje?
Ah, shikamoo.
Marabu.
Baba yuko chumbani.
Hayo.
Yes.
We mtoto, unashangaza sana. Unaniuliza babako yupo. Kwani kuna nini? Ha, kulikoni?
Tulia mama.
Sasa mimi nakuuliza, alafu unaniambia nikuache. Yaani huyu mtoto siku hizi amebadilika. Jamani, jamani, jamani. Kumbe mbio zote zile ulikuwa unakimbilia huko. Wewe na mazoezi wapi na wapi?
Mama, niache bwana, mimi niko busy na matizi.
Hapana, lazima nikuulize. Nani aliyekushawishi wewe kufanya mazoezi?
Tutaongea baadaye mama.
Haya.
Mama.
Nini?
Unajua nini mama?
Sijui, ndo niambie.
Mimi nataka niwe kama baba.
Eti nini?
Eh.
Uwe kama baba yako. Mwenzio alisoma kwa bidii na akafaulu. Na baada ya kufaulu ndipo alipojiunga na jeshi la polisi na akapata cheo. Sasa kama na wewe unataka kuwa polisi kama baba yako, itabidi usome kwa bidii na upate cheo, lakini la sivyo utakomea kijiweni au kuwa chokoraa.
Sisi wako mama unachanganya sana mama.
Kivipi?
Sijakwambia kuwa nataka niwe polisi kama baba.
Bare, umesemaje?
Nataka niwe fit kimazoezi kama baba.
Makubwa. Haya.
Asante kwa chakula.
Haya. Asante kwa kula.
Mama vipi? Mama, mbona niambia?
Kuhusu nini? Wewe umeshindwa kumwambia, ulikuwa umekaa naye hapo karibu, umeshindwa kumwambia?
Mwambie wewe mama.
Baba Hansi.
Yes.
Samahani kidogo mume wangu, nakuomba.
Unasemaje mke wangu mzuri?
Haya, mwambie babako ulichotaka kumwambia.
Hans. Una tatizo?
Hapana baba.
Mwanao anasema anataka kuwa fiti kama wewe. Yaani karudi shule kurupu kurupu, huyo huyo huyo. Kaingia chumbani kabadilisha nguo. Mimi namuona huyo katoka kaenda kule jimu kwako. Namuuliza kulikoni? Ananiambia eti mimi nataka kuwa fiti kama baba.
Wow. Ni habari njema. Hans.
Namba.
Ni kweli anayoongea mama yako?
Ndiyo baba.
Kutoka moyoni mwako au kuna mtu au watu waliokushinikiza?
Unaniangalia unafikiri mimi ndo nimemshawishi akwambie?
Hapana, sijakudhania kama ni wewe. Nimekuangalia tu mke wangu.
Hapana baba, ni mimi mwenyewe nimeamua kufanya mazoezi.
Okay. Hongera kwa kuamua kutaka kufanya mazoezi ili uwe fiti kama mimi baba yako. Hujachelewa, kwani umri wako na akili yako bado vinaruhusu. Ila sio kitu rahisi kama unavyodhani wewe. Nidhamu, uvumilivu, ujasiri na kujituma zaidi. Otherwise utafeli, yani utashindwa kitu ambacho unadhamiria kukipata. Sawa?
Sawa.
Nimekubali kukupa mazoezi. Sawa?
Sawa.
Amefurahi.
Okay, niko ndani.
Haya baba.
2, 4, 4. Come on. Again. All right, come on. Again. Poa, sanya mzigo. Poa boss. Wow, cheki kale katoto kazuri eh?
Eh bwana eh. Inaonekana kikupoa kishenzi yani.
Ananifaa sana, nahitaji awe mpenzi wangu. Aya, da, ile fala leo tumeshamkosa. Oya, fanya faster wewe. Faster.
Kuhusu nini?
Inaonekana wazi likizo imekusaulisha. Angusha magota yo.
No, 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 sina pesa ya kuwapa nyinyi.
Toa pesa. Achaneni naye. Unajifanya mjanja sio? Tutaonana baadaye. Mzetuni. Sio kutembea, mwende mnakimbia pumbavu. Kimbia! Kimbia. Kimbia.
Nadhani mmenielewa vizuri. Ehe, nimesemaje? Binti pale. Jitambulishe jina lako kwanza.
Naitwa Cute. Umesema tukiingia tu eneo la shule, lugha inatakiwa kubadilika, tunatakiwa tuongee Kiingereza badala ya Kiswahili.
Vizuri cute. Huo ndio utaratibu wetu wa hapa shuleni na unapaswa kufuatwa. Sawa?
Sawa teacher.
Endeleeni kustadi baadhi ya mambo, tutaonana baadaye. Okay?
Okay teacher.
Hamjambo watoto wazuri?
Mbona wengine hamjaitikia? Hamtambui kwamba sisi ni kaka zenu hapa shuleni?
Tawatembezeni kichapo sasa hivi.
Ala.
Wow. Wow. Ujambo mtoto mzuri. Unajijua kwa wewe ni mrembo. Nilipokuona tu roho yangu ilisuzika. Kuanzia leo utakuwa mpenzi wangu. Sikilizeni nyinyi madogo. Nyinyi ni wageni hapa shuleni. Ndio kwanza mnaanza mwaka wa kwanza. Hivyo basi, hamjui utaratibu hapa shuleni. Itabidi mkitoka mapumziko Nendeni mkawaulize wenzenu wa madarasa waliotangulia.
Waambie Junior.
Kwanza kabisa kuna utaratibu wa kuacha pesa kwenye kikosi chetu. Hiyo ni lazima na sio ombi. Nadhani baadhi yenu mliopita kwenye maeneo tuliyokuwepo sisi, mmeona wenzenu wakitoa pesa zao na kutupatia sisi. Pili, ni marufuku kwenda kushtaki kwa mwalimu au uongozi wa shule. Mkifanya hivyo ni hatari kwenu, kwani mnaweza kuumia, kuvunjika au kufa kabisa. Na sisi tunahakikisha tunadili na wewe mpaka shule utaiona chungu. Tatu, hapa shuleni mapenzi ni kitu cha kawaida. Ukipendwa lazima upende. Binti yako jipange kuwa na mimi na kuhitaji. Hilo halina mjadala.
Nafikiri wote mmeelewa.
Twende tuni.
Zingatieni kauli aliyotoa kamanda wetu, na vinginevyo anang'oka mtu pua.
Oe, ubebi gani wa kijinga huo lakini? Ila dawa yao kwenda kusema kwa mwalimu.
Ah, wewe mimi sitaki nisiseme. Na tukasema mwenyewe.
Ah, hakuna kuogopa.
Wewe ashachimba mkwala.
Ah, hakuna kuogopa.
Pole sana Kiti. Dada yangu aliniambia kwamba nikija hapa shuleni nitakutana na watoto waonevu, ndio haya nayaona sasa. Pole sana Kiti.
Usilie mwana, haya ndio maisha ya shule.
Good morning, students. Vipi? Mbona nyinyi wawili mmetoka kwa mwenzenu na mwenzenu analia? Mmefanya nini? Eti mmefanya nini? Naongea na nyinyi wawili.
Hapana mwalimu, hatujafanya kitu.
Bali eti binti, wamekufanya nini hapa?
Hapana mwalimu, hajanifanya kitu.
Sasa mbona unalia?
Tumbo linauma mwalimu.
Tumbo linakuuma.
Ndio mwalimu.
Una matatizo ya kusumbuliwa na tumbo mara kwa mara?
Hapana mwalimu, ila nahisi maji ya baridi na kunywa maji kabla ya kunywa chai.
Oh, maji baridi, maji. Students, hakuna kitu kibaya kama kutanguliza kitu cha baridi tumboni kabla ya kitu cha moto kutangulia tumboni. Mmenielewa? Ndio. Sitopenda hilo swala lijirudie tena. Umesikia binti? Sasa wewe nadhani itabidi tukuruhusu uende nyumbani. Ukatibiwe hospitalini, sisi tutaendelea na masomo hapa darasani. Sawa?
Hapana mwalimu, sasa hivi nimeanza kujisikia nafuu.
Unajisikia nafuu? Okay. Hamna tatizo. Okay, students. Mimi naitwa Mwalimu Simon John. Ni mwalimu wa geography. Na pia ni mwalimu wa discipline vile vile. Ya, wenzenu wananijua. Kaka zenu wananitambua mimi ni nani. Ila leo nilitaka nibebe vitabu vya geography ili nije kuwaonyeshea, mpitie muelewe nini wapi tunaelekea. Ila nimevisahau ofisini. Sasa wewe utakuja ofisini kwangu pale, utachukua vile vitabu utadistribute kwa wao wenzako. Okay, hivyo vitabu mtavitumia nyinyi ili kesho tukija tukisoma tu tunaenda pamoja. Sawa? Na kama kutakuwa na tatizo mtanifuata ofisini, okay? Ah, kila la heri.
Wewe vipi wewe lakini wewe? Yaani mwalimu amekuuliza, baada ya kusema ukweli unafanya mwana tumbo. Wewe una mwana tumbo wewe? Unaumwa na tumbo wewe? Fala kweli wewe.
Achana mimi, usiambie wewe, kwani una mdomo? Sasa uliza mbona kusema?
Unanijibuje? Nitakuja nikupiga hapo sasa hivi.
Tony, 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 fanya hivi.
Huyu hana akili.
Bwana mwenzako alikuja hapa, sipigana naye, alafu ukianza achana mimi.
Ah, nyamaza.
Unaona dharau zake.
Acha bwana Tony bwana, acha.
Watu kama hawa wakupiga, huyu hana akili huyu.
Hamna bwana, mwache, mwache, achana naye bwana, achana naye.
Mtu una
Good morning, hi. Sit down.
Ansi. Na pia Ansi.
Talino vipi?
Mambo vipi?
Fresh.
Mzee, hatuonani toka likizo imekwisha. Au unaenda nje ya nchi nini?
Hamna, hapa hapa town. Si unajua mishemishe za hapa na pale nini town hapa?
That's good. Ila likizo imekupenda. Naona umenawiri na body imezidi kuongezeka mzee.
Siara.
Au umeanza matizi nini?
Kawaida tu ino, usiogope.
Ni kweli kabisa.
Kawaida.
Basi poa, haina noma.
Maana watoto mimi nawajua hii. Sasa
Wewe tulie bwana.
Mama sasa bale sinakupa zote.
Niambie mgosi.
hapo watu wase, karibuni sana.
Asante.
Eh? Karibuni wagosi. Leo mtagonga nini leo? Maana leo cha dume hamna, mtakuwa cha mzungu?
Viazi dume ndo vipi na vya mzungu ndo vipi?
Ah ah. Leo cha dume hamna na cha mzungu, yaani maanisha mna chips.
Aha, hapo nimekuelewa.
Tupe sahani mbili mgosi.
Sahani mbili eh? Okay.
Ngoja Ansi usilipe. Nitalipa mimi.
Hamna ino, sijali, ngoja mimi nilipe.
Okay, poa. Ngoja mimi nikatafuta juisi, nitarudi baada ya muda mfupi. Bosi.
Eh. Hapa kama kawaida yetu. Aha.
Ah, bosi, bosi kwa.
Eh, hapa ujazo tu. Hapa ujazo tu.
Okay mgosi.
Poa.
Nakuja.
Hamna noma.
Kama leo umejaza jaza.
Ah, kama kawaida yangu.
Karibuni mabinti wa form 1.
Ah. Ehe, watoto wazuri. Ah, watoto wa shule bwana, watoto bwana ha. Karibuni.
Asante.
Ehe. Hapa leo bwana cha dume kimeisha. Kuna viazi waya tu. Kwa hiyo
Na ndio hivyo tunavyohitaji.
ah, najua tu watoto yaani kama nyinyi nitakuwa miogo yenyewe. Ehe. Niambieni. Kama wote kama kawaida?
Kama kawaida.
Haya, hamna wasiwasi. Lini?
Kama mteja wangu kwanza hela yangu siku hiyo hujanilipa.
Hivyo. Poa. Ah.
Chipsi za leo ni tamu sana, hazina mfano.
Leta chips zangu.
Tulia wewe. Wewe anachukulia naniweza au?
Please Hans, naomba usipigane. Kama chips nitanunua nyingine, pesa ninayo.
Hilo siwezi kuvumilia ujinga huu.
Wako wengi hawa watakuumiza na kuharibia masomo yako Hansi.
Hey!
Haijalishi ino.
Kumbe umejipanga, ndio maana leo asubuhi umekataa kuacha pesa.
Hey!
Sasa ngoja nikuonyeshe pala haya.
Hey! Hivi nyinyi watoto mna matatizo gani? Eh? Kwa hiyo unapenda kuanzisha ugomvi kila siku, hasa kuwaonea watoto wenzako hapa shuleni.
Wewe unaongea hivyo ni kama nani hapa shuleni?
Mimi kama nani? Mimi kama nani? Mimi ngosi wa tamu shabaha hizi. Sasa nakwambia hivi. Nipo tayari hata kuacha kufanya biashara hapa shuleni. Kwa ajili yako tu wewe. Na kama unabisha, mguse mtu.
Sio huyo tu, hata wewe naweza kukukalisha nikitaka. Wewe si fala tu.
Wewe subutu, subutu. Wewe tuya, tuya. Wewe nyie takataka tu. Hata nje 300 nyie. Haniwezi ngo, mtabananga bananga, mtafinyanga kama tope. Hapo nawakandika ukutani nyie takataka nyie.
Mgosi, umenizingua sana leo. Wewe na huyo fala wako. Tutaonana baadaye mgosi.
Tuya, tuya, tuya.
Twenze tuni.
Unabiki wewe. Unabiki tu wewe. Unabiki tu. Tukeni huko.
Bosi unamfahamu vizuri Juma.
Mgosi unanijua ni nani wewe? Unanijua mimi wewe? Unamsifia tu ule. Na unanijua vizuri. Nitamgeuza kobe ule.